Hawezi kukaa naye hivi hivi tu.
Kweli kabisa.
Na hata hapa dada yenyewe umekosea. Yaani moja kwa moja ungewapeleka na ndoa hapo hapo. Au umewachelewesha. Ila mimi atanitambua vizuri.
Na ndio maana nimekuita kakaangu ili tukae tuangalie tunafanyaje.
Sasa dada, hilo ndoa shaka. Tena umefanya vibaya sana dada. Ile sio familia kuachia mtoto. Ila ndoa lazima ipatikane pale. Na mguu wangu hapa, mguu mosi mguu pili nikitoka hapa. Naenda kule na mahali yangu.
Sawa kaka.
Na ndoa hapo lazima ifungwe. Sitaki masiala kwenye hili. Wakachezee sehemu nyingine, lakini sio familia hii ya mzee Zumbe.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo kaka?
Dada, hamna cha kufanya. Mimi naenda huko huko dada.
Eti.
Eh.
Haya, asante.
AKACHANGITEE asiyechangiasi AKACHANGITEE asiyechangia.
Hodi wenyewe hapo.
Ah, karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Baila.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, mbona umekuja nyumbani bila taarifa?
Sio na wasiwasi wote, nimekuja kwa ajili ya mzee wako hapa.
Basi hamna shida, karibu nyumbani.
Haya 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 mjomba. Haya. Mzee Kumbila.
Ah, vipi bwana?
Safi vipi hali?
Safi, karibu sana.
Safi za hapa.
Safi, karibu kukaa bwana.
Asante sana mzee Kumbila.
Karibu sana.
Asante sana.
Na kijana anakuwa na hofu sana, nafikiri labda kasi kasaikosa huko kasini.
Ni kweli.
Kumbe mkuja kwa sababu ya kwangu mimi.
Nimekuja kwa ajili yako mzee.
Ah, sasa vipi habari za huko?
Safi za hapa.
Basi karibu sana sasa.
Haya, asante sana.
Karibu sana sasa.
Kilichonileta hapa dhumuni kubwa ni kuhusu mjomba wangu huyu.
Ndio.
Huyu Kitiana.
Kitiana.
Nimekaa nimetafakuri, nimetafakari, nimefanyanye, nimefikiria kila kitu.
Ndio.
Lakini swala moja linaniumiza kichwa. Kwa nini mjomba wangu mimi anaishi bila ndoa? Nyumbani kwako.
Basi sasa ile mimi nimeshakuelewa sasa. Kuna shida hilo. Ila sasa hili jambo lisakuwa zito.
Ndio.
Ngoja kwanza kuna mjomba yake hapa nimuite aje, alafu kisha sasa umwambie matatizo yake.
Sawa sawa.
Mke wangu we!
Basi.
Bemangu.
Basi niite simeji huyo kidogo aje bana hapa. Kuna mambo hapa yameshaingiliana. Mwambie kidogo aje na muomba bwana.
Aya mwanangu. Kaka unaitwa nje na shemeji yako.
Basi afanye upesi basi.
Kuna nini tena jamani, mzee nilikuwa nishajipumzisha.
Awe nendaga wewe naye mbishi wewe nenda bana ah.
Eh?
Ah, semaji hapa bana nimekuita bana. Kaja mgeni huyu. Huyu binti tuliokuwa naye hapa tunayekaa naye, huyu ni mjomba yake. Kwa hiyo swala alilojia anasema anahitaji mahali. Sasa hili naona bora umsikilize mwenyewe huyu, asunkumse mu tuelewane.
Ah, sawa. Sasa mie ndo mjomba wa hii familia. Mwanamke ambaye amepewa ujauzito ndo huyu binti aliyekuwepo hapa,
Anaitwa Kitiana.
ndo huyu aliyempa Salimu. Sawa mjomba, una haki, una haki ya kuja hapa na kudai mahali, lakini nikwambie kitu kimoja mjomba, uzuri wa huyo binti yuko hapa, lakini pia huyo kijana mwenyewe aliyehusika na huo ujauzito yuko hapa, na mie ndo mjomba wa hii familia. Na tunapozungumza wajomba kama wajomba, basi ujue watu wazima wamekaa chini, na watu wazima wenyewe ndo mimi na wewe. Kwa hiyo utakuwa kunisikiliza mzee. Labda nikwambie tu kitu cha msingi, sisi tumekubali kumtolea mahali huyo binti yako, na ikiwezekana kijana wetu Salimu amuoe kwa hali yoyote. Na hii tabia sio tabia nzuri, kama wajomba bibi tuikemee sana, kwa sababu watoto siku hizi wanachezeana kwelikweli. Tena unaweza ukamlaumu mwanamume, lakini mwanamke mwenyewe ajilegeza legeza. Muda mwingine akimwona mpwa wangu anavunja vijiti na meno. Sasa pale mwanamume lazima aseme, bwana nitete masiala masiala, ndipo wanapojikuta wanakutana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hili swala limekwisha, ondoa shaka. Japokuwa sasa hiyo mahali itakayokuja katika swala zima la ndoa isiwe tena nkamo huu. Iwe pesa kidogo kidogo dogo tu. Manake hali yetu wenyewe unaijua. Changa ule hapa. Hapa bila kuchanga uli kwenye hii familia. Mahali tena ikishakuwa 800,000 700,000, hii hapo ndio utashangaa unamuoa mwenyewe. Sasa mimi nilichokuwa nakiona kwanza nimuite na dada yangu. Kwa sababu mimi katika hii familia nipo kama mjomba. Kwa hiyo acha nimuite dada yangu, alafu dada yangu naye alijue hili swala kwamba tuchangishane kwa hali na mali. Swala la ndoa lipita haraka haraka. Dada!
Oh, kaka.
Coming please. Anga Kiingereza nimesoma mimi kubeti.
Najua kweli umesoma shule moja inaitwa kwa Jiungeni Pugu. Beti. Na beti inazungumza sana masinga.
Huyo uliyemuona hapo, huyo anayekaa hapo. Dada yangu huyo. Usishangae rangi. Umeelewa sijui? Mimi na huyu rangi tumepishana. Mwenzangu baada ya kupata usichana kaenda kuiwai mikopo. Sasa hivi anatumia mikopo ya lotion. Usishaelewa vizuri, lakini mimi Ndio hivyo. Japokuwa naishi Dar es Salaam. Mimi nacheza na oili tu, nafanya kazi gereji. Sawa? Lakini huyu dada yangu.
Ndio.
Na yeye muhusika kabisa katika hii familia. Dada, lengo na madhumuni ya kukuita hapa, kusudio kubwa. Huyu bwana mkubwa bila shaka utakuwa unamfahamu hata kwa mbali. Lakini kama mfahamu na kufahamisha, huyu ni mjomba wake na huyu binti aliyepo hapa katika hii nyumba ambaye amempa ujauzito bwana Salimu. Wa Salimu wewe! Watu naongea bila Salimu hayupo. Salimu!
Na mjomba.
Ah, njoo bwana.
Sasa hizi mjomba.
Kama unaona sasa hizi inakuwa ni nzuri, msalimie huyo aliyekuja hapo. Unamfahamu huyo? Nakuza unamfahamu huyo?
Sasa hizi.
Salama kijana, hujambo?
Wewe.
Wewe bwana mkubwa unazitumia karanga na nazi mbata vibaya. Unaingia kwenye familia ya watu, umemkuchukua mtu mimba, tena umemchukua huko umemleta hapa nyumbani amekaa tu. Hauna hata habari ya kuoa wala kitu gani. Sasa mjomba wake amekuja anasema kwamba binti yake anatakiwa kuolewa. Sasa amekuja hapa kwa sababu jambo hili moja. Analalamika binti yake umempa ujauzito alafu umekaa naye unakula vitamu bila kutoa mahari. Maana yake umempa ujauzito alafu bado tena unakula vitamu tu, unachukulia simple and simplify. Sasa amekuja amesema hivi, unatakiwa kumuoa huyo binti. Kwa sababu swala la kuoa ni jambo la heri. Hata Mungu anasema oaneni. Kama mwanamke olewa, mwanamume olewa, unapata swabu zako kidogo pale. Sasa wewe inakuwaje unamdonya donya mwenzio mpaka apata ujauzito? Si dhambi hizo? Haya, futa dhambi haraka sana hiyo. Mjinga we. Umeelewa?
Nimekuelewa mjomba. Ila kuhusu mjomba, mimi nitahangaika hangaika huku na kule nihakikishe nimepata kiasi kidogo ili tukamilishe swala la ndoa.
Ndivyo inavyotakiwa. Ukimchezea mtoto wa mtu huwezi kujua. Kuna wengine wana rangi nyeupe lakini wana roho za kishetani. Unaweza kushangaa mtu mwingine mchawi. Mtoto wake umemdokonyoa afu hujamuoa akakupiga kijini. Haya, ukiwa na kibusha wewe unaenda utavaa modo ya nani wewe? Modo ya nani utakayovaa wewe? Modo utaandika pale kwa utakayotafuta haikutoshi. Sawa? Bwana, nadhani mkuu mwenzangu umemuelewa kijana. Basi bwana mkubwa, wewe unaweza ukaenda.
Sawa ndugu yangu. Nashukuru, ila naomba kwenye swala hili naomba zisichukue muda sana. Kwa kuwa hapa nimenipokea kwa busara na umeongea maneno mazuri ya busara, naomba ulisimamie hili swala.
Hilo swali linasimamiwa, lakini labda nikwambie tu kitu kimoja mjomba. Tunarudi tena. Mahali isiwe kubwa.
Hilo ndo shaka.
Basi sawa.
Hilo ndo ni shaka.
Haya bwana, Karibu sana bwana.
Cha msingi tu. Haya
Haya bwana.
Eh?
Asante sana.
Baila. Haya, wewe kazini.
Haya.
Haya kijana.
Haya.
Shahidi.
Haya.
Sasa mimi nasemaje Silimu? Ukapambana ukanyang'anya ukikise usije ukatutia aibu. Uhakikishe ndoa inafanyika hapa. Sio unakuwa kidume wa kujasa tu, kidume wa kutafuta usiwe nao. Ile sikubaliani kabisa.
Umesikia? Kama ungekuwa muongeaji usingeniita mimi. Ungeongea peke yako. Ungemuita mwanao Salimu, ungemuita na yule mjomba wake sijui na mkeo, ungeongea naye. Mada nimeanzisha mimi na nimejaribu kulisawazisha mpaka anaondoka na mkubwa mwenzangu. Unajifanya unamkanya mwanao. Mwanao ungemkanya tangu kipindi hicho asingefanya umalaya, kafanya ushenzi, anatudhalilisha sisi watu wazima.
Maji akisemwa gika yasoleki.
Sawa, sasa basi. Nasemaje? Tusizalilishane. We bwana mkubwa, ndio amuita mkeo, donation inahusika. Tufanye donation, yani mchango.
Ndio.
Mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye 30,000, mnapeleka mahali hata 70,000, 80,000, baridi tu. Yule anaonekana muelewa. Ukimpelekea 70,000 anakuelewa kwa sababu mtu mwenyewe anaonekana labda anakula kwao tu bila faida yoyote.
Ndio. Ndio.
Yupo kwanza mkwangu mwenyewe maana sija.
Ashondo, Ashondo.
Katoka mwe. Kwa hiyo mimi kama mimi mjomba, mchango wangu 6,500 kwenye hiyo harusi.
Mjomba 6,500 kwa kweli sasa nataka kufanya masala. 6,500 hata kununua vinywaji vya kunywa watu haitoshi.
Umesikia?
Haitoshi kabisa, jitahidi angalau kidogo ufanye angalau hata 300,000 mjomba. 6,500.
Nisikilize, mimi nakusaidia wewe tu. Yule kijana haujazaa na dada yangu. Umenengeneka na mwanamke mwingine huko, umezaa naye mwingine.
Lakini familia moja.
Sasa sisi tunafanya kama tunasaidia kwenye familia, usinifanye tena kama labda mimi tena na damu yangu. Ah. Umeelewa sijui? Nimesemaje? Mchango wangu 6,500. Niko ndani namalizia sigara yangu.
Sasa mke wangu sasa ushasikia kaka yako anaposema 6,500 inatosha nini? Sasa hapa nasema kitu kimoja. Ile kili yangu kwanza ikae sawa, naenda kaandae chakula kwanza tu.
Familia ina manume hiyo na ngondo. Familia ina manume hiyo na ngondo hiyo. Hey, hey. Oh, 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 oh.
Wewe panya rodi.
Woyo woyo woyo. Woyo.
We kelele. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu. Yaani wewe nilikuwa nakutafuta kwa hamu. Una kesi hizi? Una kesi mbili kwangu. La kwanza kunitesea ndugu yangu, la pili kuingilia familia yangu.
Wangu umemuona?
Hivi unajielewa kweli wewe? Mkeo wewe uniulize mimi? Hivi yule mdogo wangu amekosea nini kwako wewe? Hivi wewe mwanaume gani? Yaani wanaume wote hajawaona kaja kwako wewe. Mwanaume ueleweki mbele wala nyuma. Mwanaume kutwa kucha wewe mipombe. Ueleweki kuoga wala kujisafisha. Mke wako mhudumii, yaani wewe ulivyo kama vile chokola. Hivi kweli ya maisha ya ndoa, maisha ya jalalani? Hivi kweli unajielewa wewe mwanaume wewe?
Wewe mbona kama umefungulia sabufa? Unajua wewe shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana. Ila wewe unataka mimi nikuvunjie heshima. Sasa kama unataka nikuvunjie heshima, mimi hapa niko tayari. Nitakuvunjia heshima.
We kelele.
Na nitakuvunjia na mayai.
Tena nisikilize we mbwa. Yaani we mpumbavu, yaani we akili huna. Umetoka zako hapo umeenda huko kusafiri. Siku kuvuna korosho, siku za korosho, unarudi unampa mdogo wangu 20,000. Yaani wewe mwanamume wewe huna akili. Mdogo wangu kakuvumilia miezi mingapi? Hana mambo ya kijinga na mambo ya kishenzi. Wewe uko umeenda umehangaika umekuja unampa mdogo wangu 20,000. Wewe mpumbavu kweli, wewe mbwa unajielewa mbwa wewe?
Sasa mimi na huyo mdogo wako naye najielewa. Yaani huyo mdogo wako anatafuta analeta kwako, afu wewe ndo unasema najielewa. Wewe si chizi. Kama nikimpa 20,000, nikimpa 100, nikimpa 200, siri ya ndani, siri ya chumbani. Huyo
Sikiliza nikwambie. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Nakwambia hivi kuanzia leo mambo ya kumnyanyasea mdogo wangu ukome, iwe mwanzo na mwisho. Kama ndo unaanza uache, kama umezoea ukome. La pili, haya mdogo wangu nimempa nyama, nimemfichia nyama, wewe inakuhusu nini? Zile nyama za kuhusu nini? Asikuhusu sikio wala pua. Eti kama nyama, kamwibia nyama, wewe kama nani? Umechangia nini pale mbwa wewe?
Acheni roho mbaya. Hizo ni roho mbaya, hata Mungu mwenyewe hapendi. Mungu aliyeumba mbingu na hii ardhi hapendi hizo habari zenu za kishenzi shenzi.
Wewe Mungu unamjua wewe? Ungemjua Mungu sasa hivi ungekuwa hali hiyo wewe.
Unanitaka eh? Wewe unanitaka.
Wewe una akili wewe?
Shemeji.
Wewe kama kuna akili wewe? Una akili wewe? Sasa nakwambia familia yangu sitaki kuifuatilie. Ale nyama, ale kuku, ale samaki, wewe hakuhusu. Nimwibie, nimfanyaje? Ukome kufuatilia familia yangu. Toka, ondoka hapa mbwa wewe.
Nipishe nipishe.
Wewe ukome kutetea mdogo wangu, tena ukome kufuatilia familia yangu mbwa wewe. Pita hapa mshenzi nini? Na ile onyo. Siku nyingine wewe.
Naenda kukusanyia kwa mke wangu. Macho katunda ubuyu. Wewe, wewe, wewe. Woyo, woyo, woyo. Wewe mwanangu leo. Nakuta mibanzi. Kia mibaka ya kichwa kwa kichwa kina vipi. Mwenzangu anampa dadake misambo. Woyo, woyo. Woyo.
Dada. Hivi mtu wenyewe atakuja kweli jamani?
Atakuja tu kaka.
Wanajua familia ile.
Atakuja, labda sasa hivi tunavyoongelea yupo njiani.
Tuendelee kusubiri maana tushaanikwa hapa kama makopo.
Tuvute subira, atakuja.
Haya bwana.
Huyo mgeni wenyewe.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Odi kabisa.
Karibu. Karibu kaya.
Kaa hapo mzee kumbe.
Angalia
Uzee ukiona chote kimeharibika, uzee umri ushaenda. Vipi bwana?
Safi.
Salama.
Salama nyumbani salama.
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 Salama kabisa.
Salama.
Mama kwema?
Kwema za nyumbani huko.
Tunashukuru Mungu.
Mnaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri. Mimi bado nimekuja hapa.
Ndio.
Kuja kusuguana masuala ya mahali. Sasa nataka nijue mahali si ngapi, nilipe mahali hapa tu tumalizane.
Mimi na dadangu tumekubaliana 700,000.
Au unasemaje dada?
700,000 sasa nanunua ngamia sasa.
Akachangi.